Mama Msapo, hela nimekuachia pale kwenye meza shilingi 10,000. Habari za maharage na kuomba kabisa mke wangu achana nazo. Leo nataka tupike kitu nyama. Nataka wali na nyama.
Hey, hela ya nyama unayo. Kunipa kodi mia utaki eh?
Sasa hapa kodi baba yangu mimi nalipa shilingi 50,000. Kwa miezi 6 haraka haraka kwa hesabu zangu kama 300,000 hivi. Nyama shilingi 8,000. Sasa nikupe 8,000 kodi inatosha baba?
Unajibu mimi wewe? Nakupa noti na masaa 24 uhama.
Acha kunyanyasa watu. Sasa hivi kuna mradi wa viwanja unaitwa Vikindu New Village. Yaani kiwanja cha futi 40 kwa 50 ni 2,200,000.
Sasa babangu unalipaje?
Unalipa 50%, baada ya hapo iliyobakia unailipa ndani ya miezi 3. Na uzuri zaidi, viwanja vimefikiwa na huduma za kijamii kama vile umeme, maji pamoja na mashule. Twende nikakuonyeshe viwanja vya Vikindu New Village.
Uswahilini huko kwetu ni balaa, yani kidogo shaya bananga mambo UGAIGAI fulu mubashalala wala chezi mbali mvurugaji wa mambo. Uswahilini, uswahilini, aya aya, uswahilini, uswahilini, aya aya.
Shake it, baby.
Unaona kilichonitokea na sikutamani yaendelee kutokea mengine. Kwa hiyo nimekuja huku kuanza maisha yangu. Nashukuru Mungu amenisaidia. Hapa nilipo nauza samaki. Na pia nina mji wangu katika hichi kijiji. Hapa nasubiri boti za mchana zifike, nichukue samaki zangu nikaanze biashara yangu.
Da, pole sana.
Na wewe huku umefuata nini?
Huku mimi nimekuja msibani.
Msiba?
Yeah.
Msiba wa nani?
Msiba wa Mkojani.
Mkojani? Mkojani gani?
Ni rafiki wa mjomba wangu Samofi yule.
Samofi?
Yeah.
Kwa hiyo Mkojani amefariki?
Yeah, Mkojani amefariki. Vipi? Unamjua?
Hamna. Nimesikitika tu kwa sababu tunajua vifo vikitokea kwa watu wa karibu inauma eh. Pole sana.
Da, shapoa.
Yaani kwa kukushibisha ndugu yangu kwa huku kwetu kijijini.
Naam.
Huku bwana kazi hakuna. Kiufupi wewe jitahidi uangalie unarudi vipi mjini ukaendelee na kazi ukaombe msamaha.
Mibuzi. Wewe ndugu yangu bwana. Wewe mimi ninavyosikia wewe ni mtaalamu mkubwa wa uvuvi.
Ndio.
Lakini mimi mwenyewe mbona hizo mambo naziweza hizo?
Sasa mimi mpaka muda huu hapa alonitafutia mauzura yale yote bwana Samofi. Sijui umeelewa vizuri.
Naam.
Mimi sijui najikosha kosha vipi kwa raia walionizunguka hapa kijijini. Sijui umeelewa vizuri. Na wewe isitoshe ndugu yangu, tulivyokuwa hapa katika msiba, ulikuwa unashuka kule bondeni na kuona uogeleaji wako wewe bado, maana ulikuwa unaogelea maeneo ya huku yote yako nje.
Mimi
Ndio umezamia vipi vile?
Mimi nikwambie tu ndugu yangu. Mimi nakutoa hofu. Yaani kutoa hofu kwamba mimi nimeshafanya kazi na wazungu na tour guide yoyote.
Sawa sawa.
Mimi nimesoma kozi ya tour guide. Tour guide yoyote lazima ajue kuogelea, lazima ufundishwe kuogelea. Na kwa mfano, kwa sababu sisi tushaenda Kilwa kule, tushaenda Zanzibar. Kwa hiyo kwenda Zanzibar lazima uende na mtumbwi. Ule mtumbwi lazima ujue kuogelea ndio uanze kupiga makasi. Kwa mimi ndugu yangu, mimi nikutoe hofu kuna swala la uogeleaji. Mimi I'm very stable, I'm very unstoppable.
Tulia baba.
Yes.
Mimi nyumbani niko peke yangu. Siishi na demu, siishi na kiumbe chochote.
Sawa.
Vyumba viko viwili. Twende nyumbani tukaishi, mambo mengine kwanza acha. Kwa sababu sasa hivi wewe unaomba, huwezi kuzungumza mabaya yako.
Ndio.
Ila mimi nitakavyokaa na wewe pale nitajua tu matatizo yako. Kwa sababu hata huyo Firauni pia alikuwa na kela kela, alikuwa mfupi kama wewe.
Acha.
Muogope sana mtu mfupi mwenye kichwa kikubwa.
Na kuna na story moja nimeisikia eti watu wafupi hawaingii peponi. Sasa najiuliza na mimi si nitakuwemo humo humo.
Kimfano wewe umekufa hapa, si unaenda kuzikwa katika makaburi nani msikitini, unajulikana mtoto mdogo. Kwa hiyo unafikiri mimi nikikaa nawe ukifa napata tabu?
Kweli kweli.
Peke yangu nabeba na nazika.
Bwana nisaidie bwana ndugu yangu bwana Mibuzi.
Tuondoke ndugu yangu, mimi nishanyoosha nafsi.
Mungu akubariki bwana.
Na wewe pia ulioniomba.
Amina amina.
Samofi rafiki yangu, moyo wangu unaniuma, wewe ndo ulinileta Bagamoyo, leo hii unaniacha bila kuupata mwili wangu. Ni ngumu. Never come rise. Samofi huniachi, tutakula sahani moja. Samofi Mobimba, ni mimi rafiki yako kipenzi Swaiba. Swaiba uniache Swaiba. Tutakula sahani moja.
Mke wangu.
Mume wangu.
Vipi mke wangu?
Safi.
Mbona umechelewa kurudi nyumbani?
Kiukweli hali ni ngumu sana huko baharini leo. Yaani samaki wamekuwa wa shida. Kwa hiyo nimekosa, nimeona nirudi tu nyumbani.
Oh, pole sana mke wangu. Kwa hiyo samaki hamna kabisa leo?
Asante. Hata kidogo. Kama unavyoona hali ya hewa ya leo, yaani zimekuwa ngumu sana.
Ndio maana umechelewa. Sawa, basi pumzika, mimi natoka mara moja.
Samahani mume wangu. Nilikuwa na maongezi na wewe.
Wala usijali, zungumza tu.
Kwani tusiende kuongelea ndani mume wangu? Hapa ni nje ujue.
Kuna tatizo kuzungumza hapa mke wangu mpaka tuingie ndani kweli? Tuongee tu hapa tumalize mke wangu, au makubwa sana.
Wewe ndo umenileta huku Samofi, unaniachaje katika mji wenu?
Mkojani, wewe muda wote unajificha jificha jamani. Kila mtu anajua kama wewe umekufa. Vipi jamani ndugu yangu?
Mimi ndio nimekufa, lakini wewe huwezi kuniacha mpaka tupate hatima yangu.
Sasa mimi nitakaa mpaka lini mimi huku? Mimi nitakaa mpaka lini huku?
Utaka mpaka lini unaniacha na nani?
Mkojani, ukitaka hizo tokeza. Tokeza kila mtu akuone. Unasumbua mimi peke yangu.
Sishajitokeza hapa.
Wewe Samofi. Mbona unge peke yako vipi?
Na Mkojani
Upo nyonyo, upo titi.
Mkojani uko wapi? Kuna Mkojani wapi hapo namuona?
anakuambia upo nyonyo.
Wewe uko chizi siku hizi?
Da, ndugu yangu bwana, shukrani sana. Asante.
Bwana, hapa ndo nyumbani. Kuwa na amani. Sijui umeelewa vizuri?
Okay. Nimepaona bwana, shukrani. Bwana hongera kwanza.
Hapa ndo nyumbani kwetu ndugu yangu. Yaani wewe hapo ujisikie kama uko ulipotokea mjini. Sijui umeelewa?
Bwana Mibuzi bwana, mimi kwanza nikupongeze kwa sababu ni wavuvi wachache sana ambao wanajenga nyumba kama hizi. Wengine wanalala baharini tu. Kwa hiyo nikupongeze, hongera baba.
Ile kizamani wazee wetu ndio kwa wakivua hela zote zile wanapeleka kwa mabibi bila kutengeneza vitu kama hivi. Sasa hapa cha kuongezea nyama ndugu yangu, swala la uvuvi we halipo.
Na baba. Kwa nini?
Mimi hapa nimetoka na matatizo kama ulivyokuwa wewe mwenyewe umeona umesikia. Masuala ya Mkojani hayajaisha.
Bwana Mibuzi, sikiliza bwana nikwambie. Mimi usinifanishe na Mkojani, mimi nimesomea. Mimi kwenye masuala ya uvuvi, mimi nimesomea tu guide, na tour guide yoyote lazima ajifunze kuogelea. Sasa wewe kwa nini ambacho
Baba, tuagaidi na mambo ya uvuvi vitu viwili tofauti. Usitake kuchanganya vitu hapa. Tena yule mwizio pia alikuwa anaweza kama wewe, kila kitu anakijua. Na wewe nimekuwa natoka njiani kati tunakuja huku, huna kitu usichokijua. Sasa ndugu yangu usinitafutie mauzauza mengine. Hapa hapa mabala mlonitafutia yanatosha. Hapa utakula, utakwenda chooni, sijui umeelewa, vikorokoro vingine vote ndani fanya.
Okay, sawa. Mume wangu, nilikwambia nina familia huko nilikotoka. Kwa hiyo kuna mdogo wangu amekuja msibani, mtoto wa baba mkubwa kwa baba mdogo. Lakini kuna shida imetokea, kwa hiyo hana pa kukaa. Nilikuwa naomba tumuhifadhi hapa kwa muda.
Mke wangu bwana.
Kwa hiyo hilo ni jambo ambalo wewe linakupasua sana kichwa, unafikiria, unawaza, unashindwa kuniambia, eh? Ni jambo dogo sana, eh? Kwani yuko wapi wewe?
Nimekutana naye huko baharini, lakini sikuona vyema nije naye kabla ya kukwambia. Nimeona nikwambie kwanza alafu ndo nimlete.
Ah, hapana mke wangu, wala usijali kuhusu hilo. Hilo jambo limekwisha. Kinachofuata hapa tu ongea naye, mwambie aje tu hapa nyumbani.
Nani ananiambia sisi chochote mimi tuondoke bwana, ona kwa wazimu siku hizi wewe.
Unaona unaonekana mimi nachanganyikiwa, si ndio? Wewe unafahamu mimi naonekana mimi nachanganyikiwa, si ndio?
Sikiza, katika hili jambo Samofi, huwezi kukwepa. Wewe ndio umenileta katika mji wenu, unaniachaje baba? Hatujamaliza.
Samofi, tuondoke, muda unaenda ndugu yangu, magari yanaisha.
Maruvanda. Asante afande, naomba uende.
He?
Mkojani nataka mimi niondoke.
Naomba nisaliti. Mkojani uko hapa ameshakufa. Wewe unamuona wapi Mkojani saa hizi?
Mkojani yupo. Mkojani, hebu ongea naye basi jambo lote basi mtu akusikize jamani.
Aukutishe.
Unanitisha nini kitu gani sasa mimi? Mimi kitu chochote bwana.
Nyumbani, nyumbani, nyumbani.
Unanitisha unaniharibu sasa. Kama mtakutoa usitokeze. Unaninyesa mimi unaninyesa.
Nasemaje?
Unaninyesa mimi.
Nyumbani, kalale kwenye mkeka.
Unaninyesa mimi.
Baki naondoka.
Hii usumbui, unikimbii, unabisha.
Sawa. Sawa. Sina ninavyotaka.
Sio yule yule, ni mwingine mpya ambaye huwezi kumzoea.
Niko nakuja kivingine, si ndio?
Sizoeleki baba.
Acha nionekane mimi sina akili, sawa.
Ah, nyumbani hiyo katulie.
Sawa.
Swala la pwani mimi sitaki kulisikia wala kuliona. Mimi nitakwenda pwani, kitakachopatikana mimi nitakugea wewe ya kutumia mfukoni. Pwani sitaki hata kukusikia wala kukuona. Umefika ufukweni kule.
Bwana Mibuzi, unajua mwanaume sisi kwa mimi nilivyolelewa huko, mimi sijazoea kupewa hela mwanaume mwenzangu. Hela nisioifanyia kazi mimi siwezi kuitumia, mimi nishazoea kufanya kazi ndo nipate langu binafsi. Sasa ukisema wewe utanipa kila kitu, yani wewe kama umenioa hapa.
Uko nipokwenda tena kwingine. Mimi nitakusaidia wewe kama ndugu yangu. Jisikie amani hapa. Kuwa uhuru. Utakula vitu vingine vyote utafanya.
Haina tabu.
Balaa alonitafutia bwana Samofi linatosha. Isiwe na wewe tena ukaja humu mimi ndo nikaonekana zilaili.
Basi haina shida, nimekubali. Maana sasa wewe mwenyeji wangu umesema hutaki swala la uvuvi. Ah, mimi nini? Mimi nitafanya nini mimi ili wewe ukubali? Cha msingi wewe ukisema hivyo haina shida. Mimi nitavumilia maana itafika siku wewe utakubali tu.
Haya, sasa tutaona siku hiyo kama itafika.
Haina tabu ndugu yangu.
Itakuwa kama mambo ya Yesu haya.
Asante sana.
Naomba nione mkono wako. Sikia Mkojani. Sawa. Huyo Kagere shapata akili yangu na nakwambia tu baki kubwa ambacho kichwa ukijui Yanga umeingia kwenye makundi shirikisho.
Yanga umeingia.
Azizi kikafunga goli.
Hatujaonyeshwa huku, milikuwa huku tunaangalia mechi za Katari.
Basi tokeza basi baba yangu watu wakuone.
Hatujaona.
Mimi naonekana
Na mambo mengi na mambo mengi nyumbani, kalale na kuchenchia mzee.
kalale kitu gani? Mimi naonekana chizi.
Kalale nyumbani haraka.
Mimi naonekana chizi bwana.
Kalale. Kutishe.
Unti.
Kalale. Upesi. Yeah.
Kama mzee wangu.
Eh.
Sisi bwana, japokuwa umetufukuza kitu tumeshindwa kwenda mjini.
Sababu
Yaani tumeshindwa kwenda mjini kwa sababu nyingi. Cha kwanza nauli, cha pili tumeona msiba hatujamaliza kabisa. Yaani hatuwezi kuondoka mpaka tujue nini kimeishia huko.
Na cha tatu, sio makusudi yetu kwamba tumekuja hapa si tuje kutembea na kuondoka. Sasa tumekuja msibani. Kwa hiyo labda tukwambie tu, wewe ni mfadhili wetu hapa, wewe ndo tunayekujua, hakuna mtu mwingine yote anayetujua, ni wewe. Kwa hiyo sisi hapa tupo ndani ya kijiji.
Yaani kwa kifupi wewe ushakuwa kama mzee wetu. Yaani sisi muda wote, yani tuwe cha msingi hapa tubariki tu muda wote tuje tunakuangalia, tunakutembelea, tunakujulia hali. Yaani tuchukulie tu kama wanao.
Hilo tatizo sio kubwa la kuja kutembea. Kama mnakuja kutembea na kuondoka mkiwa mna shughuli zenu, kinachokataliwa hapa kijijini ni ule uharibifu, ukosefu wa heshima.
Samofi.
Baba, vipi?
Na babangu. Baba. Mkojani nataka niondoke mimi.
Mkojani?
Umeanza mambo yako.
Imekuweje?
Baba, Mkojani nimekutana njiani mimi. Nimekutana njiani. Akanitokea, ananiambia Swaiba unaniacha. Unaniachaje kwenye kijiji hichi ambacho wewe ndo umenileta mimi? Umesikia?
Sasa mbona hujaja naye?
Ametoweka, baadaye akatoweka.
Wasamofi, acha uchizi ndugu yangu, acha uchizi.
Mwanangu, hayo ni mawenge.
Baba sio wenge, babangu sio wenge. Mama yangu mzazi nimemwona Mkojani kanitokea mimi hapa.
Mbona hujamkamata?
Namkamataje mimi? Siwezi kumleta. Lakini Mkojani yupo babangu, Mkojani hajafa. Mama yangu mimi na pia Mkojani hajafa baba.
Ungemkamata udi naye, afu acha mambo yako ajabu ajabu unajua.
Lakini wewe si kipenzi wake yule rafiki.
Baba, ningekuwa na mawenge mimi ningesema ni mawenge, lakini nimemuona kwa macho yangu. Swaiba kaja niambia Samofi usiondoke.
Mkojani umuone wewe. Mwalivanda asimuone.
Hata yeye Mwaluvanda anasema hivyo hivyo. Kwa nini umemuona wewe mimi sijamuona? Akasema nimemuona kwa sababu labda inawezekana nimetunukiwa tu kipenzi chake.
Wewe Mkojani umemwona?
Barabarani akayayuka.
Sikiza, nielekeze mimi tukamchukue wewe Mkojani.
Chado. Mkojani sio yule mwanaume mjua wewe. Mkojani amekuja kama kuna picha moja hivi, sio la Nodi, sio la nani ile ambayo kuna sio jini Terminator linapita pita kwenye miti hivi. Yaani kaja baada ya kuona kayayuka. Mimi nimeona kwa macho yangu, lakini Mwaluvanda hajamuona. Mwaluvanda hajamuona babangu.
Hii shida ni
Chao.
Wanamtafuta jini lile.
Kaweuka.
Ana yayuka yayuka. Siwezi kuondoka mimi.
mnajua huweza akawa mapenzi sasa yanataka kumuingia kichwani na kumharibu.
Chao.
Kuna shida inayotokea ya pili.
Siwezi kuondoka babangu. Baba, si matatizo haya.
Wewe ndio peke yako unayemuona, Mwaluvanda hamuoni. Alafu
Baba, najitambua mimi na kiza mtimamu, najua kwamba wewe nilikuolea mke, nilikolea mwanao na mwanao sasa hivi kaolewa yuko Bagamoyo mjini na nimechanganyikiwa baba mimi. Unafahamu nimechanganyikiwa. Ila Swaiba hajaondoka. Swaiba ananitokea mimi babangu, Swaiba ananitokea. Mkojani ananitesa baba, sitaki Mkojani ananitesa. Baba Mkojani ananitesa mimi baba. Ah, baba naishiwa nguvu baba. Baba naishiwa nguvu baba. Baba, shika simu, shika simu yangu nataka nisimie baba. Ah, ah.
Napenda kuzimia huyu.
Oya, vipi mzee?
Niache wewe nani?
Ah, wewe unijui mie Mkojani bin Darweshi.
Mkojani bwana, niache niondoke bwana, unataka nini kwangu mimi?
Ah, kuacheaje safari ya wapi hiyo?
Ah, Mkojani wewe si umekufa lakini.
Sijafa bwana, mie niko hai. So hivi unaniona tunaongea tunapiga story, mtu aliyokufa anaonekana.
Sasa Mkojani unanitisha ndugu yangu, basi niachie mguu. Mbona wewe hujitokezi?
Sasa wewe Masaria vipi uko da? Mwenzako anapiga hela kituoni pale wewe.
Huko eh?
Alafu wanasikia Chama na Aziz Ki wamefungiwa mechi 3-3 kisa hawajasalimiana kweli?
Mimi sijui mambo ya chama mpira sifuatilii mimi.
Na mchongo wa 3000 chombo ya Kanari ulishakuwepo, mbona wameurudisha tena hawa?
Bwana achana na mimi, niache niondoke. Mbona unatisha tisha watu kila siku jamaa, unatia watu uchizi?
Oya we, nasikia eti Fiesta tarehe 3 Disemba, ni kweli? Wameweka kambi Kigamboni.
Nishakata hata tiketi mimi mwenyewe ninayo. Itakuwa nzuri fiesta ninayo. Twende wote, tokeza twende wote.
Hamwezi kuondoka hapa.
Hebu niambie Mkojani, shida yako sasa unataka nini kwangu mimi?
Mie nataka msiniache peke yangu, tuwe wote huko.
Eh?
Hakuna kulefti hii, tuko wote.
Mimi na mke huko.
Oya we nani Mwarvanda? Ah, huko mwenzenu na enjoy huko nye.
Kwani uko wapi?
Mie Mbagara Kiburugwa.
Shida yako sasa unataka nini kwangu mimi?
Yaani nataka kila alokuja huku ana upendo na mie. Asiniache mpaka tupate mwafaka. Ah, wewe unarudi da, mwili wangu umeuona.
Ah, sijauona.
Sasa nini shobo ashuo? Aya, rudi, rudi msibani.
Ah, basi narudi.
Ah, rudi.
Siondoki.
Ah, huko raha yani hata uwaze chakula. Yani huko una enjoy. Oya, washikaji vipi shwari? Watanikoma, ngoma kaipata kenge ile. Mamba mbona watajuta? Da, yani sijui nianze show zangu za kusafiri safiri. Yani hadi watanionea hamu, oya Mkojani yuko wapi? Niko ujinini kimi. Yani huko nazunguka kwenye show tu, yani huko wananikubali kinoma. Hii kama jaliwa, yani ni ndo ije ukipigwa kama umepigwa, ukipiga kama umepiga.
Ugaigai, yeah, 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 yeah. UGAIGAI, lo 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 lo, mama we.
We jamani, mtoto anataka nini mtoto? Mtoto anataka nini mtoto? Sema mtoto anataka nini mtoto? We mtoto anataka nini mtoto? Wanangu masela we majita, masela we majita, masela we majita. We Mkojani ukienda mbele na uma, ukirudi nyuma ina.
Choma, rudi reverse basi, rudi reverse twende, rudi reverse mama, rudi reverse tena twende, rudi reverse basi, rudi reverse twende, rudi reverse basi, rudi